Hii ni Irunde Reports. Mdau wangu, nikukaribishe sana katika duru. Na leo katika duru utafiti unaonyesha. Hapa nazungumzia kuhusu nini? Utafiti. Utafiti unaonyesha baada ya miaka 5 kuanzia hivi sasa kutakuwa na namba kubwa sana ya vijana masharobaro, ya madada ambao sasa hivi wanajiita masista du. Kwa lugha ya Kinyamwezi. Umeona bwana? Watakuwa wagonjwa wa macho. Aidha vipofu, uoni hafifu, muwasho, mara sijui macho yanavutwa na mionzi, makorokoro yanasababishwa na macho. Umeona bwana? Lakini tatizo linalokuja ni hivi. Usharobaro unatuponza sasa hivi. Yaani ili mtu aonekane amependeza, mdada akatoka sister du, lazima avae miwani. Eti mkaka ile aonekane kapiga bling safi nini, suti ya Kinosb, lazima apigilie miwani. Hujai kupimwa macho, hujai kuumwa na macho, unataka tu uonekane ni sharobaro. Mwisho wa siku macho yanaisha nguvu, miaka kadhaa unaanza kupapasa papasa. Mwezi mtukufu umeanza, unaangalia mwezi huoni, unaonyeshwa na watu tu. Usiku umealikwa kwenye shughuli. Usiku kabisa usiku. Umetia bomba la wivini, unaenda kupiga tinted. Sasa usiku na tinted, wenzako wazungu tinted ni kwa ajili ya kupunguza mwanga wa jua. Wewe unakwenda unachukua ile tinted unaweka, alafu usiku. Ukifika kwenye ukumbi wenyewe, ukumbi una disco light, hakuna hata mwanga mkali. Wewe unazidi kuona kama usiku zaidi kwa sababu umevaa tinted. Macho yanajitengenezea uoni wa namna ile ambavyo wewe umeweka. Kumbe ni ubovu unajitafutia. Mwisho wa siku miaka 5 mbele ninavyokuambia, utafiti unavyonionyesha mimi mtafiti ni kwamba wewe utakuwa mgonjwa wa macho. Umeona bwana? Kwa hiyo usharobaro wa ajabu ajabu ondosha. Unatuletea wimbi. Huo utafiti umefanywa na Irunde Reports.